Tonsillitis ni ugonjwa ambao unaripotiwa sana miongoni mwa watoto huku kukiwa na dhana nyingi zinazodaiwa kuchangia tatizo hilo. Mwanahamisi Hamadi alizungumza na Daktari Shadrack Kyalo wa kituo cha matibabu cha Equity Afia kaunti ya Kitui, anayefafanua kwa kina kuhusu ugonjwa huo kwenye makala yafuatayo ya Siha na Maumbile.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afia.
Ndani ya kinywa cha binadamu kuna tezi nyuma ya koo ambazo hufanya kazi kama vichungi kutega na kudhibiti vijidudu ambavyo vinaweza kuingia kwenye njia ya hewa na kusababisha maambukizi. Hata hivyo, tezi hizo zinazojulikana kama tonsils Kiingereza huweza kulemewa na kupata maambukizi yanayosababisha uvimbe unaoitwa tonsillitis.
Huu ni ugonjwa ambao unapatikana au unasababishwa na virusi ama bakteria na inasababisha hizi tonsils kwa mwili kufura. Inafanya ile mazingira ambapo hizi tonsils zinapatikana zinaanza kuleta madhara kwa afya ya mtu.
Tatizo hili mara nyingi hupatikana kwa watoto na linaweza kutokea mara moja baada ya muda au kujirudia ndani ya muda mfupi sana. Mtu anaweza kuwa na tonsillitis kwa muda bila kutambua na mara nyingi hugunduliwa wakati maumivu ya koo yanapoanza.
Zinaweza fura pia zisababishe maumivu ambapo unameza chakula. Vile vile unaweza pata zikiwa nyekundu, what we call inflammation. Na pia unaweza pata joto kwa mwili sababu ni virusi na pia bakteria zinasababisha hizi.
Mtu yoyote yule anaweza kupata tatizo hili, lakini watoto wenye umri wa miaka 2 hadi 15 wako katika hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu, haswa kutokana na jinsi unavyoambukizwa.
Kuna ile kuchangamana sana wakati wako pale shuleni ama vile vile wakiwa nyumbani. Hizi virusi ama bakteria zinaweza sababishwa kupitia kupumua, vile corona vile inaambukizwa kupitia kwa njia ya kupumua, ama vile bakteria zinginezo kama streptococcus.
Hata hivyo, ni rahisi sana kujikinga na ugonjwa huu, madaktari wakishauri kudumisha usafi wa hali ya juu.
Kwanza kabisa, kama vile COVID ilikuja, vile tulikuwa tunazingatia usafi binafsi. Pili, unaweza pia zingatia ile kunawa mikono baada ya na kutumia sabuni ama maji ama vile sanitizer wakati umechangamana na watu.
Na kwa kuwa mara nyingi ugonjwa huu huweza kupona wenyewe mtu anapoudhibiti vyema nyumbani, ikiwa ni pamoja na kusukutua maji vuguvugu yenye chumvi. Iwapo dalili zitaongezeka, ni vyema kumuona daktari.
Iwapo mtu atakaa sana bila kupata matibabu ya hizi tonsillitis, unaweza pata usaha kwenye ile sehemu iliyoathiriwa. Pili, unaweza pata magonjwa ya moyo, what we call rheumatic fever. Tatu, unaweza pata ugonjwa unaitwa scarlet fever, ama vile vile inaweza athiri figo zako, ugonjwa tunaita acute glomerulonephritis.
Hivyo basi, endapo mtu ataanza kuhisi shida ya kupumua, kushindwa kula na joto kuongezeka mwilini pamoja na kutoa harufu mbaya kinywani, uchunguzi wa daktari unahitajika ili kuweza kudhibiti hali kabla hatari haijaenea.
Matibabu ni aina mbili. Kuna ile ya madawa unazopewa, lakini kuna ule uwezekano utakunywa hizo dawa zinaweza rudi tena, ama vile what called recurrence. Na kuna yale matibabu mengine ya upasuaji.
Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afia.